Bwana mpenzi mtazamaji, hebu chukua dakika mbili tatu hizi leo kumfahamu japo kwa ufupi tu msanii P Diddy ambaye kwa siku za hivi karibuni ametokea kuwa gumzo kwelikweli kutokana na kutiwa hatiani kwa makosa mbalimbali yanayomkabili hivi sasa. Lakini kabla sija kupeleka huko, basi naomba tu nikukumbushe kufanya kulike, kukomenti, kushare posti zetu pamoja na kusubscribe kwa wewe ambaye hii ni mara yako ya kwanza kupitia chaneli yako hii ya Mmaka TV. Kwani kwa kufanya hivyo utakuwa unatupa nguvu zaidi. Lakini pia wakati unafanya kusubscribe usiache kumalizia kubonyeza alama ya kikengele pale juu. Ukibonyeza alama ya kikengele pale juu utakuwa unabaki na faida ya kupata kila habari yetu mpya pale tunapoitupia. Watu wengi wanadhani P Diddy ni kijana, ila ukweli ni kwamba yeye ni mmoja kati ya wasanii wakongwe zaidi wa hip hop hapa duniani. Ana umri wa miaka 54, amezaliwa mwaka 1969 na ameanza shughuli zake za muziki mnamo mwaka 1988. Jina halisi la Diddy ni Sean John Combs na ndiye mmiliki wa lebo maarufu zaidi ulimwenguni ya hip hop maarufu kama Bad Boys Records ya nchini Marekani. P Diddy mbali ya muziki pia ni mfanyabiashara mkubwa na mwanamitindo. Jamaa huyu ni kati ya marapa tajiri zaidi ulimwenguni na akiwa na utajiri wa dola milioni 600, zaidi ya trilioni 2 za mama anaopiga mwingi, nadhani utakuwa umenielewa. Moja kati ya wasanii maarufu waliofanya kazi na Diddy mara nyingi ni Jay-Z, Tupac, Notorious Big, Usher Raymond, Faith Evans, Rick Ross, Meek Mill, DJ Khaled, Justin Bieber, Offset, Cassie, Jennifer Lopez, Fat Joe, Bad Boy na kadhalika. Na kuhusu madhira ya tabia zake, waliokiri kuguswa hadi sasa ni Meek Mill, Justin Bieber na Cassie. Diddy ambaye ni rapa, producer na mfanyabiashara maarufu nchini Marekani aliripotiwa kukamatwa na mamlaka nchini humo jijini New York akikabiliwa na mashtaka kadha wa kadha ambayo baadhi yake ni usafirishaji wa binadamu na uzalishaji wa kingono. Alikamatwa katika eneo la Manhattan nchini humo baada ya kuzingirwa kwa makazi yake ya Los Angeles na Miami, ikiwa ni sehemu ya uchunguzi uliokuwa ukiendelea. Mitandao ya AFP, The New York Times, TMZ na mingine mingi nchini Marekani iliripoti. Diddy alikamatwa ikiwa imepita miezi kadhaa tangu ex wake ambaye ni mwimbaji Cassandra Ventura Cassie alipofungua kesi ya kumtuhumu Diddy kwa ubakaji na unyanyasaji kipindi chote cha mahusiano yao yaliyoanza miaka 20 nyuma, na baadaye jumba la kifahari la Diddy likazingirwa mwezi Machi mwaka huu na maafisa wa usalama, ambapo ilidaiwa walipanga kumkamata Diddy, lakini hata hivyo hawakufanikiwa. Mwanasheria wa Diddy Mark Akfilo amesema kuwa mpaka sasa anasikitishwa na kukamatwa kwa Diddy na kuongeza kuwa mteja wake huyo ni mtu mwema asiye na hatia. Pengine faida ambazo Diddy amekuwa akizipata tangu kukamatwa kwake ni kwamba mauzo ya nyimbo zake yamepanda na kupata ongezeko kubwa la wasikilizaji katika kazi zake kupitia mitandao ya kuuzia miziki. Kwa mujibu wa tovuti ya ABC News, imeeleza kuwa kampuni ya Luminate inayoshughulika na takwimu katika tasnia ya muziki imeripoti kuwa muziki wa Diddy umepata ongezeko la wasikilizaji wa asilimia 18.3 tangu wiki moja tu baada ya kukamatwa kwake. Sio jambo la kushangaza kuona idadi ya usikilizaji wa muziki ikiongezeka baada ya msanii kukutana na tuhuma fulani. Kama utakumbuka, mwanamuziki R. Kelly baada ya kutuhumiwa kwa unyanyasaji wa kingono kwa wanawake na wasichana wadogo, idadi ya usikilizaji wa ngoma zake iliongezeka pia mara mbili zaidi ya awali. Mpenzi mtazamaji wa Mmaka TV, mimi wakati unaendelea kupata mastori kemkem kutoka kwetu, uniendelee tu kukusisitiza kulike, kukomenti, kushare pamoja na kusubscribe, huku ukifanya kugonga alama ya kengele kwa ajili ya kupata habari zetu kemkem kila pale tunapozitupia.